The best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua mfupa, inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusemwa. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati sio, nilisikia akisema county commissioner, ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way. Kazi yangu tu, kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons, ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to move forward. I want to thank you, Governor, and congratulations on your appointment as a governor of Meru. This is my first time also to be with you or a governor in this term, in this county. And I want to say that tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Tutakusaidia kwa sababu uko na short time to prove yourself. Yeah? Na sisi pia tukikusaidia utakuwa umetusaidia because we are partnering. The Constitution Article 6 says that we must work together in consultation and in cooperation. Na I want to say our MCAs tutafanya kazi pamoja na tutashikana na nyinyi pamoja tupeleke Meru yetu iende mbele vile sisi tunafanya tayari na wabunge wa sehemu hii tukifanya kazi pamoja. Kwa mambo ya taifa letu, sisi tunaendeleza kazi ya taifa. Kwa upande wa security yetu tumesema namna hii ya kwamba even as I say we want order in our country, we want to make sure that hakuna criminal gangs wana operate in our cities, in our towns and our villages. Na some of these gangs wana encouragewa na siasa. Tumesema kila mwanasiasa akuwe na haki ya kufanya siasa yake, lakini si kuenda kurecruit vijana na kuweka pamoja wakitembea na panga na marungu na kupigia kelele mwenzake. Wewe kuja useme yako, wananchi ni wise, they will know what to do, uende. Mwingine aseme yake, umalize, uende. Sio mambo ya kupangiana panga, sijui rungu, sijui mawe. Tunataka nchi ikuwe na order ya kuhakikisha kwamba those criminal gangs are going to be dismantled. Tangu niingie ofisi nilisema from day one kwamba lazima tutoe hizi magangs. Kulikuwa na shida hapo Western, hapa mahali inaitwa Matungu, penye watu walienda kupigana mpaka kwa mazishi, unabury another person alafu wengine wanapelekwa mochari. Tukasema we don't want that, we want order in our society. Na kazi inaendelea huko huko Kwale. Mmeona hata kwa habari kuna vijana wengine walikuwa wanatembea wanajiita Panga Boys. Uliona jana kwa Mombasa 120 of them wamekuwa arrested, na huko Msambweni wengine wameshikwa. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa. Ya pili, nataka niwaombe pia eswa nyinyi kanisa, mkifikia, tukikuwa kwa kanisa tufikie pia wale wako kwa mashinani. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna mliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimisha kuoa mzee huko Wajir. Now I know those behaviors. That was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices.
Zingine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Zingine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know some things that don't make sense. We have said as security we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya. Ninataka kusema pia kwamba mmeongea mambo ya cattle rustling na banditry. Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu ya hiyo shida ya hapo Samburu, especially Samburu East pale na pande za Isiolo, hiyo pressure ya hiyo banditry imekuja kuaffect hapa Meru County. Na kuna wizi ya ng'ombe imekuwa ikiendelea kwa sehemu hii. Mimi nataka kushukuru sana our security team kutoka Julai mwaka jana mpaka leo, hiyo mambo ya banditry imeenda chini kabisa katika sehemu hii. Lakini bado kuna kidogo watu wanakuja kuiba ng'ombe kwa sehemu za Buuri hapa na sehemu za Igembe. Mimi na Tigania, ya upande wa Tigania East, sehemu hizo kuna challenge ya watu bado wanakuja kuiba. Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander Rimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kuleta